Hili la kupata matrekta haya ambayo tunakadiria yatafika 300 kwa awamu ya kwanza ni katika kushughulikia moja kwa moja moja ya nguzo zetu katika programu ya kuendeleza kilimo Tanzania. Kwanza utendaji utarahisika. Trekta unajua ukiwa nalo unalima ekari 45 kwa siku moja, jambo ambalo kwa kijijini huko lingechukua mwezi mzima watu wanalima hawafi. Lakini la pili, kilimo cha maeneo tambarare cha matuta kimekuwa kinatupunguzia sana uzalishaji, kwa sababu kule katikati kote kati ya tuta na tuta hapapandwi kitu chochote, si ndio bana? Lakini ili trekta sasa likilima, ile kamba mtakayogawiwa wakulima wa pamba ni kunyoosha tu na kupiga mstari wa kupanda. Kwa hivyo uzalishaji utaongezeka sana. Sasa rai yangu, na hili ni rai kwangu kwa watu wangu wa wizara, mpo hapa mnanisikia, lakini pia kwa NDC, zile senta zile za ufundi na ukarabati lazima sasa ziweko tayari, yani kwa sababu hawa wananchi hawezi wachukue trekta kesho kutwa lipate hitilafu halafu aanze kuhangaika hajui aelekee wapi na trekta lake. Hili jambo na nyinyi mliochukua matrekta msiondoke na trekta hizi bila kujua huduma ya trekta hii itapatikana wapi kama ikitokea hitilafu yoyote. Mzee wa Nyanza, umenisikia vizuri? Asije mtu akatimka hapa na trekta alafu hajui limeenda huko limemdodea kwenye jambo, kwa sababu hii mavyuma haya chochote inaweza kutokea, halafu unakuwa hujui kabisa uelekee wapi. Sasa pateni hiyo habari yote ili mnapoondoka mnajua kabisa, lakini kule kijijini isiende kuwa chanzo cha kukatana mapanga. Maana kwambieni kwamba lazima mkaweke mpango rasmi mahususi uliokubalika na watu wote namna ya kutumia hilo trekta. Amesema hapa mkuu wa mkoa lisiende kuwa la wenye viti na makatibu wa vyama, si ndio? Lakini linaweza kuwa pia la kaukoo fulani. Upendeleo humo ukaanza kwamba kabla halijaja kwenye shamba lako lazima ukate kidogo. Haya maneno haya tukiyasikia, ndugu zangu, wewe kwanza uliyekabidhiwa dhamana ya hilo trekta tutakuchomoa tu, kwa sababu sio lako, ni la ushirika. Sawa. Kwa hivyo mkaweke wazi namna ya kutumia hizi trekta. Tumeona mifano mdogo, Mheshimiwa Rais, kwenye pampu tu hizi za kupulizia dawa. Mtu anapewa pampu sio yake, akimaliza kupuliza anafungia. Wenzake wanahangaika, wadudu wanamaliza mimea, yeye amefungia pampu. Sasa hili la trekta ndio linaweza kuwa hatari zaidi. Kwa hivyo tuombe sana viongozi wa ushirika, lakini pia na viongozi wa serikali, wakurugenzi, maafisa kilimo, hebu nendeni mkahakikishe kwamba huko kwenye vijiji yanakoenda ya matrekta hapatengenezwi tena urasimu, watu wakafanya ni ya kwao, kwa sababu alikuja Mwanza kulibeba yeye.